Mzungu kaondoka. Hemu hii hapa.
Nathibitisha kuwa mkataba wangu na Simba umevunjika kutokana na mwajiri wangu kukiuka makubaliano ya kimkataba.
Mvunjika.
Asante wa mashabiki wangu na wapenzi. Dejan. Twende kwenye akaunti yake Dejan.
Sasa hiyo Dejan kaandika Kiswahili.
Twende kwenye akaunti yake Dejan.
Akaunti yake mwenyewe sasa.
Ehe. I confirm that my contract of employment is terminated with just cause due to the fundamental branches of the contract by the club.
Terminated with just cause due to the fundamental branches
Thank you fans for the support and love you have given me.
by the club. Naam. Kwa mujibu wa ukurasa wa Dejan Jojovic, ukizumzum kidogo hapa. Njoo zoom kidogo waone kweli kabisa kwamba mzungu bwana, kwa mujibu wa akaunti yake ya Instagram, mzungu wa wekundu wa Msimbazi Simba Dejan Jojovic, baada ya uongozi kukiuka mkataba, kwa hiyo moja kwa moja ameondoka katika klabu ya soka ya Simba, ikisemekana kwamba Simba wao ndo wamevunja mkataba na yeye. Bwana, chanzo sahihi sasa hicho
Hiki chanzo sahihi. Unajua kwenye tasnia yenu ya habari mna vyanzo viwili, primary na secondary. Hii ni primary ambayo imetoka upande wake, bado secondary upande wa viongozi.
ndio wa Simba.
Wamekaa kimya, hawajakanusha mpaka saa hizi.
Nikushukuru sana.
Asante sana kiongozi, kazi njema.
Waswahili wanasema la ya mechi siku zote bao, na tumeona sasa baada ya mchakato hapa na pale bao limeshapatikana. Ally Kamwe ndiye afisa habari wa Kuala Lumpur Malaysia, Dar es Salaam Young African. Niko na mwananchi, tabasamu kubwa kabisa. Nini kinachokufurahisha zaidi?
Amna, anazungumzia tu ujio wa bwana Ally Kamwe kwa hapo Kuala Lumpur bwana. Inabidi tukubaliane na mazingira kwamba imeshakuwa hivyo, lakini kwamba kuja kuzungumzia Ally Kamwe kama ndio afisa habari wa Yanga, umeona bwana, nakuja kulinganisha na mtu kama Haji Sunday Manara. Manara atabaki kuwa Manara, Ally Kamwe atakuwa
Moja kwa moja, kwa maana kwamba viatu vya Haji Sunday Manara Ally Kamwe vitambana.
Ally Kamwe. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba vitambana, kwamba tukiangalia kwamba hata katika historia inaonekana waliopita walifanya kwa nani zao, na huyu naye anakuja naye atafanya kulingana na kile ambacho anakifanya. Naye mradi kila mtu anaacha legacy kulingana na mazingira anayo.
Imeonekana viatu vya afisa habari kwa hivi karibuni baada ya kuondoka John Mulo alivivaa vizuri kabisa Haji Sunday Manara. Ally Kamwe, kwani kusema kuna shida kama vitamfinya au vitambana kabisa?
Inaniwa vigumu kwa sababu gani? Inaniwa vigumu kusema kwamba viatu vitambana kwa sababu Ally Kamwe na yeye ana nani zake yani. Umeona bwana. Kwa kusema kwamba vitambana, Haji Sunday Manara atabaki kuwa Manara na Ally Kamwe atabaki kuwa Ally Kamwe. Ngoja wanasema ngoja inyeshe tuone panapokuja.
Naam, wanasema ngoja inyeshe tuone panapovuja. Na sasa nini hasa mnatarajia kutoka kwa Ally Kamwe kutoka kama mashabiki? Mashabiki mmezoea vile vimineno mineno vile.
Of course ni kweli tumezoea vile vineno vya hapa na pale vya bwana Haji, lakini kwamba tunasubiri tuone sasa Ally Kamwe kama Ally Kamwe na yeye, kwa sababu katika tasnia hii ya habari sio mgeni. Umeona bwana, nafikiri tunategemea vitu vikubwa kutoka kwake.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Pamoja sana. Na mtazamaji, bado tupo katika jengo la Dar es Salaam Young African wanakuwa na kuzungumza na mashabiki kidakidaki wa timu ya Dar es Salaam Young African. Niko na mwananchi hapa, kama umeona kapendeza kabisa na uzi wake mzuri kabisa. Bwana, mambo ni aje?
Aishi.
Wema?
Kwema kabisa.
Mbona kama umepoa?
Hamna, sijapoa.
Taarifa za kufikia za jana kuingia kwa Ally Kamwe kama afisa habari wa Dar es Salaam Young African, umezipokeaje?
Yaani mwaka huu sisi Yanga tuna jambo bovu. Yaani kila kitu cha Yanga sasa hivi kipo fresh kabisa yani. Na ndio maana ukiangalia watu ambao wanakuja Yanga Africa sasa hivi, hamna mtu, yani hamna mtu yeyote ambaye utamtia mashaka. Kwani wewe una mashaka na Ally Kamwe? Uwezo wake kufanya kazi una mashaka naye?
Mimi nakuuliza wewe, una mashaka na Ally Kamwe?
Yaani mimi sina mashaka, ndio maana natabasamu, ndio maana na furaha. Yaani huu mwaka hamna jambo lolote la Yanga ambalo mimi nitatia mashaka. Kwa sababu kwanza
Watu wanahoji labda viatu vya El Bugatti vinaweza vikawa vikubwa,
wewe nani kama Albugatti hayupo? Manara yupo, Manara amefungiwa tu. Adhabu itaisha. Manara bado ni kiongozi wa Yanga, bado ni msemaji wa Yanga.
lakini hatozungumza mbele ya waandishi wa habari.
Sawa, anatumia platform yake ambayo amemwachia, atatumia Instagram, atatumia mitandao. Si anaruhusiwa na si ametuambia kwamba iwe jua
Kumbe kule anaruhusiwa kutumia.
Iwe mvua.
Sasa je, Isa nani anapinga?
Na mmeshaipitisha hiyo. Kwa sasa hivi tunaondoka na iwe jua iwe mvua kwa Mkapa.
Atoki mtu.
Mimi nikushukuru sana mzee.
Itanyesha.
Hamna noma.
Kwa Mkapa itanyesha. Iwe mvua iwe jua, kwa Mkapa itanyesha.
Iwe sasa itanyesha nini, mvua ya magoli au vipi? Hivi ikitokea tu mvua imewabadilikia imeonyeshea nyie itakuwaje?
Kitu ambacho hakiwezekani iko. Kitu ambacho hakiwezekani.
Waswahili wanasema mtoto atumwi sokoni, endapo nyinyi mkitumwa sokoni itakuwaje?
Atatumwa tu, mama yuko bize, anataka kalete mboga, atatumwa tu.
Viatu vya Ally Kamwe kuwa afisa habari mpya wa Dar es Salaam Young African, ukiwa kama mshabiki wa Kuala Lumpur Malaysia, umevipokeaje na nini hasa unatarajia?
Ndio. Binafsi nimefurahia kwa sababu utendaji wake wa kazi na uelewa katika yale mambo 10 ambayo alikuwa anatupa katika akaunti yake ya Instagram. Mimi naamini ule uelewa wake wote anakuja kuunganisha pamoja na kamati yote ya Dar es Salaam Young African, wataleta mafanikio zaidi. Rais wetu kijana alituahidi kola mzima ya viongozi itakuwa vijana ambao watakuwa wachapakazi, na ni kweli tunaona. Kwa hiyo hatuna mashaka kabisa na uongozi ambao umeingia madarakani. Tunaamini kabisa watatupa kile ambacho mashabiki na wapenzi wa Yanga tunastahili.
Baadhi ya picha mitandaoni zikimuonesha akivalia jezi ya underline ya Bijo, nyie kama mashabiki wa Yanga, watu ambao wameingia hivi sasa, hauwatii mashaka kwenye utendaji wao?
Hapana. Muasisi wa Chama cha Mapinduzi umeshawahi kumuona na sare ya Chama cha Mapinduzi? Lakini alikuwa mkereketwa kweli kweli wa Chama cha Mapinduzi. Tuache mtu afanye kazi. Mengine hayo tuache watu wazungumzie nje.
Wape neno moja watani.
Watani washafukuza mtu huko leo. Mzungu washatimua. Mzungu washatimua huko. Mzungu anataka njaa?
Usinitanie.
Hauna habari?
Ule ugomvi wa Okla tu ndo washamtimua.
Wale wewe washatimua leo. Saa sita hii hayupo, yuko airport na mabegi.
Umemuona?
Hutaki? Mimi nimetoka airport saa hizi.
Bwana, ukipita pita katika vijiwe mbalimbali ama katika klabu hizi mbili Yanga na Simba, tumefika hapa kwenye klabu ya Yanga. Wanatupa taarifa mpya ya mzungu, mlete mzungu ameenda kwao.
Kakimbia njaa, kakimbia njaa. Kakimbia njaa mzungu.
Kwamba Simba pana njaa.
Uele uoni saa hizi?
Njala.
Njala. Njala.
Dejan Jojovic.
Kakimbia njaa. Mzungu ataweza kula mihogo? Hawezi. Haijui kwanza, anajua mizizi kule kwao.
Na mtazamaji wa Kitenge TV anakuambia kwamba mzungu hawezi kula miogo. Huyu ni Dejan Jojovic. Alianza Roland Mark na amefuata sasa Dejan Jojovic kwa mujibu wa maneno ya shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young African.